Ni kongamano la kumbukizi wa Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere lililofanyika kwenye Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akifungua kongamano hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaangalia uwezekano wa kupanga mafunzo ya uongozi na maadili kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kama sehemu ya kurejesha maadili kwa viongozi wa umma.
Kupitia risala yako mkuu wa chuo, nimepokea changamoto zote ambazo umezitoa na tutatazama namna mzuri ya kuwezesha viongozi wa ngazi mbalimbali pia kuja hapa kupata mafunzo.
Kuhusu ombi lililotolewa na mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Stephen Wasira la kutaka chuo hicho kipandishwe hadhi na kuwa chuo kikuu, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kukaa pamoja na uongozi wa chuo hicho kuangalia namna bora ya kuboresha mitaala ili kiweze kupandishwa na kuwa chuo kikuu.
Nitoe wito kwa uongozi wa chuo chenyewe kushirikiana na wizara kuona namna kuboresha mitaala yetu ili ifikie kiwango cha elimu ya juu. Nitatamani siku moja nisikie kwamba chuo chetu ambacho sio chuo kikuu cha taasisi ya Mwalimu Nyerere kuwa ni Mwalimu Nyerere Memorial University College, si ndio eh?
Awali akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la chuo hicho, mkuu wa chuo hicho Profesa Shadrack Mwakalila ameeleza changamoto mbalimbali zinazokabili chuo hicho kwa sasa.
Ni mwitikio hafifu wa viongozi wa serikali kushiriki katika mafunzo ya uongozi, maadili na utawala bora.
Wanafunzi kutoka chuo hicho nao wakapata nafasi ya kutoa michango yao.
Na viongozi ambao mnanisikia kupitia hadhara hii, tujitathmini kwenye vitu vya namna hiyo.
Ili tuweze kujenga viongozi wema, tunatakiwa tuanzie ngazi ya nyumbani.
Miongoni mwa watoa mada katika kongamano hilo ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku, ambaye amewasilisha mada kuu ya mchango wa Mwalimu Nyerere katika kujenga amani, umoja na kuleta maendeleo ya jamii.
Azimio la Arusha ndilo lililoitambulisha Tanzania kama taifa, ujamaa na kujitegemea.
Kongamano hilo limehudhuriwa na balozi wa Namibia hapa nchini Teresia Samaria, balozi wa Msumbiji hapa nchini Monica Patricio Clemente pamoja na viongozi mbalimbali. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.